Sio kuwa kama Lissu ama kuwa kama Mnyika. Just be concerned. Jali, chukia, umia, andika, sema, shurutisha kiongozi wako wa kiroho, mwambie ache unafiki, watoe kauli. Nyie ambao mnatufundisha mbinguni, sasa mnaogopa hata kutangulia kwa sababu ya kusema ukweli. Wako wapi wale watumishi wa Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego? Walimwambia mfalme walipopika pita kwenye critical condition, wakamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, lakini sisi hatutakusujudia wewe, lakini tunajua Mungu tunayemwamini atakuokoa. Wako wapi watumishi wa Mungu wenye spirit hiyo? Wenzenu kila siku wanakanyagwa kanyagwa, hamwezi hata kusema, hamwezi hata kuongea. Madhehebu yanafungwa, makanisa yanafungwa, mmekuwa quiet. Kazi zenu sio kushare keki na mamlaka, sio kushare wine na mamlaka. Kazi zenu ni kusema ukweli. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kusema ukweli. Na mngekuwa mnasema ukweli, wa watoto wasingetoka barabarani. Laana na iwe juu yenu, mtumishi wa Mungu wote wa nchi hii, wale ambao hamkuwahi kujali wala kuhusika.